Zote ni madhabahu. Hizi zote ni madhabahu, ni altars. Muganga, devil worshippers, Illuminati, uchawi, church. Now church we call higher altar. Hakuna madhabahu itapiga naye ingia church, hakuna. Hizi zote ikipata unaendanga kwa hii madhabahu na umejenga hii kwako, hakuna madhabahu itakufikia. Waende kwa Illuminati, waende kwa waganga, waende kwa devil worshippers. Ukiwa ndani ya madhabahu ya Mungu, hakuna madhabahu itakupata. Wakuweke tarehe ya kukufa, waseme utakufa siku fulani, alafu Mungu akuongoze ukimbie mbio na uingie hapa. All altars will be afraid of you, watakuogopa. Na hata wachukue picha yako, wakiona watakuregeshea hiyo picha, wataona huyu mtu si wa kawaida, because in your photo they see another altar, another person altogether. Hawakuoni kwa picha, wanaona mtu mwingine, because wewe umejidedicate, mimi niko kwa madhabahu fulani, ukafanya kiapo, ukakula kiapo, mimi ni mwana wa hii madhabahu, na kwa matendo unaenda kwa hiyo madhabahu na ukajulikana kwa madhabahu, wewe ni mwanawe. Popote unapoenda madhabahu inakuongoza. Popote unapolala. Niwaulize swali, kwa nini waenda wazimu wanalala kwa misituni, na wewe ukilala misituni unasema nyoka itakuuma? Lala tu na usingizi misituni, ama kaa kwa veranda tu. Eri hapa ni kanisa, nenda town, jilaze kwa veranda, nenda na usingizi. Hautalala, mara mtu atakupiga, mtu atakupokonya nguo yako, bagi yako itaenda, unawaza vitu vingi, mtu atakupa sumu kwa mdomo, si ndio? Lakini mwenda wazimu analala na anaamka, na akiwa misituni analala na anaamka, na kuna nyoka inamuuma.